Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika wasaa wa hikma kutoka hapa hapa Radio Ahmadiyya. Kuna kawaida moja iliyo maarufu katika maisha. Katika jamii nyingi hutokea watu wa ukoo au mahala fulani wakawa na vipaji maalum. Zamani tuliaminishwa kwamba kazi ya uaskari ni fani ya Wakurya. Kila askari akionekana mtaani aliitwa kwa utani Mura. Tukaitakidishwa pia kwamba usomi ni fani ya Wahaya. Hata mtu akiwataja Wahaya huwaita Washomile. Ikasadikiwa kwamba biashara ni fani ya Wachaga. Kila mwenye duka aliyebahili na mtu mchumi sana akaitwa Mangi. Hata katika wakati wa karibuni ujasiriamali mdogo mdogo ulipoanza kushika kasi, shughuli hii ilihusishwa sana na watani zangu wa Makonde. Hadi sasa mjasiriamali yeyote anayechuuza bidhaa kwa kutembeza huitwa machinga, hata kama ni Mdengereko, Mwera, hata awe Mchaga au Muhaya. Umekuwa ni msamiati maarufu kufikiwa kutumiwa rasmi hata kiserikali. Maana kuna jengo lililojengwa kule Ilala, Dar es Salaam kwa fedha ya serikali linaitwa Machinga Complex, ambalo ni rasmi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Tulipokuwa watoto tulikuwa tukidanganyana kwamba Wabrazili wote huzaliwa wakitanguliza miguu, ndio maana wamekuwa magwiji wa soka. Tukaongopeana kuwa Wachina na Wajapani hutanguliza mikono wazaliwapo, ndio maana wamekuwa wababe wa kung fu na karate. Almuradi kila mtu wa taifa hilo alikwepwa hata na wakabaji wa mtaani kwa hofu ya kuchezea nakozi. Hapa kwetu nakumbuka katika miaka ya 70 hadi 80 kuna familia zilizokuwa zikihusishwa kwamba ni maalum kwa ajili ya fani za soka. Nakumbuka familia ya kina Njohole, wote walikuwa mafundi wa mpira, kuanzia kaka yao mkubwa Nicodemus, Deogratius hadi mdogo wao Renatus. Vivyo hivyo familia ya kina Kiwelu, tangu Musa, Mwanamtwa, Mwesa na hata Jamhuri ni wanasoka wa kutajwa katika soka la nchi yetu. Bila shaka imani hii ilipata mashiko yake kutokana na familia ya kina Manara enzi hizo iliyozalisha wanasoka mahiri kama Kitwana Popat, Sunday Computer hadi ndugu yao Kasim. Tulikuwa tukiambiwa pia kulikuwa na dada yao aliyeitwa Amina, naye alikuwa mahiri katika uchezaji wa netiboli. Wanasayansi wanadai kuwa hii yaweza kutokana na urithi wa kijenetiki, lakini dai hili halina nguvu sana kutokana na ukweli kwa kwamba kuna baadhi ya familia za wanasoka au wenye fani fulani ambao wahenga wao hawakuweza fani hiyo. Hatupati hadithi kwamba baba yao akina Kitwana Manara aliweza hata kupiga danadana mbili, au mzee Kiwelu marehemu ambaye alikuwa ni afisa wa polisi hakuwa mchezaji wa mpira, lakini si unaona vipaji alivyovizaa. Kwa hivi sababu ya kijenetiki inaweza kuwa ni mojawapo tu, lakini si sababu pekee. Wanasaikolojia wanatusaidia katika hili. Wao wanasema kuwa aghalabu katika maisha mtu huishi kwa kufuata njia iliyo karibu naye. Ni rahisi sana kwa mtoto wa mganga kurithi mikoba hata kama hana kipaji kikubwa cha uganga. Mbwiga wa Mbwiguke siku moja aliwahi kusimulia juu ya maisha ya Bwana Haji Manara de la Boss, kwamba utotoni mwake alikuwa akijifungia ndani na mipira kadhaa akichezea kwa kuhofu wauni wa Kariakoo wasimpore. Lakini wakati huo kupata mpira wa gozi Adidas Tango si shughuli ya kitoto. Lakini yeye baba zake wote walikuwa wanasoka, tena wa timu ya taifa. Mpira ulikuwa ni bidhaa ya kawaida tu nyumbani. Hivyo usishangae mtoto wa mwindaji akiwa na ujuzi wa bunduki, au mtoto wa dereva au mmiliki wa gari akawa fundi wa kutiagia tangu akiwa kinda tu. Wanasaikolojia wanaendelea kufafanua ya kwamba mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu ni kuiga. Aghalabu mtu huiga jambo analoona kuwa lina faida kwake au linawezekana. Wanasema pia mtu huweza kujitenga na fani yoyote ya kifamilia kwa sababu kadhaa. Mojawapo ni kwamba iwapo atagundua kwamba fani hiyo ina hasara, au atapata elimu tofauti itakayomwezesha kuishi kwa raha zaidi, au akaona matokeo mabaya kwa wale waliofanya fani hiyo kabla yake. Ndio maana ndani ya Qur'an tukufu tumefundishwa tuseme ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, Tuongoze njia ya wale njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, isiyo ya wale uliowaghadhibikia wala wale waliopotea. Maana yake hapa tunaiga mambo waliofanya watu wa zamani, tunataka neema zao zije kwetu, na ndivyo tulivyofundishwa hata katika dua Darud Sharifu kwamba Allahumma swali ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Mola wetu umrehemu Muhammad na watu wake kama ulivyomrehemu Ibrahimu na watu wake. Kwa ujumla hapa tunaiga. Tabia ya binadamu kuishi kwa kuiga imeleta faida na hasara. Walioishi na waovu waliiga uovu, na walioishi na watu wema waliiga wema. Ndio maana inasadikiwa kwamba historia ya wakatili na wauaji wengi zinaonyesha kwamba hawakuzaliwa hivyo. Baadhi yao walikumbana na ukatili utotoni na wengine walisuhubiana na ukatili katika maisha yao ya baadaye, baada ya kuishi na watu wenye tabia hizo. Taratibu wakaiga na kujikuta wa kwamba nao ni makatili sugu. Hii ndiyo iliyochangia watu wa familia au kabila au eneo moja kujikuta wanaiendea fani moja baada ya kuona watangulizi wao wakifanikiwa. Ndivyo ilivyo. Na hata hasara moja pia huiendea. Kama mama, kama mtoto ameona ya kwamba dada yake alipata mimba nje ya ndoa na hakuna hatua yoyote kali iliyochukuliwa na familia, naye usishangae akija kubeba mzigo nje ya ndoa. Hii ina maana ya kwamba mambo au matendo ya watangulizi wetu yana athari kubwa mno katika maisha yetu. Ni kutokana na hali hii ndiyo maana Islam imeweka kanuni za adhabu kwa ajili ya makosa mbalimbali ili watu wasiige. Desturi hii pia hufanywa na mataifa yote duniani. Katika Islam, adhabu huangalia ukubwa wa kosa, mazingira lilipofanyika na hata aina ya mhusika. Hata hadhi ya mtendaji wa kosa huzingatiwa pia katika kanuni za adhabu za Kiislamu. Kwa mfano, Islamu inafundisha mtumwa kupewa adhabu iliyo nusu ya kiwango apewacho muungwana kwa kosa fulani. Na kuna makosa ambayo Islamu inatoa nafasi kwa muathirika wa kosa lile kumsamehe mhalifu. Lakini kuna makosa ambayo dhima yake hubebwa na taifa, dhima yake hubebwa na jamii. Na hivyo mara nyingi kunakuwa hakuna msamaha ila kuwe na dharura inayofahamika mno. Qur'an tukufu kwa mfano inasema sura ya 5 aya 34 kwamba wale wanaopigana na Allah na mtume wake na wanapita katika ardhi kwa kufanya uharibifu, basi wauawe au wasulubishwe au wakatwe mikono na miguu yao kwa kubadilishwa au wafukuzwe katika nchi. Aya hii inaonyesha kuwa Islamu haichelei kutoa adhabu kali kwa wale waletao machafuko na vita, wakadhulumu na kuua watu pasipo haki, na hii huwa ni kwa ajili ya faida ya umma. Ikiwa watu wa aina hii wataachwa tu au kuchaguliwa adhabu nyingine nyepesi nyepesi, hakutakuwa na amani katika nchi. Adhabu pia hutolewa kama funzo kwa wengine ili wasitamani kulitenda jambo hilo. Hivyo Islam ndani yake si mhali kumwadhibu kifo mtu aliyezoea kufanya mauaji kwa watu, maana malipo ya ubaya ni ubaya ulio sawa nao, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sura ya 42 aya ya 41, kwamba malipo ya ubaya ni ubaya ulio sawa na huo huo. Na hii ndio hali ya uadilifu. Haikuanza katika Islamu, bali hata wana wa Israeli torati yao ilikuwa ni hii hii ya jicho kwa jicho, jino kwa jino na nafsi kwa nafsi. Na yale makosa yaliyopaswa kusamehewa, basi msamaha haukukatazwa. Kisaikolojia, adhabu ilileta faida kubwa ya kuwafanya watu waogope kuiga makosa. Maana kuiga ni desturi ya kibinadamu kama tulivyoona. Na mbinu mojawapo ya kumfanya aache kuiga mambo ni kumwogopesha juu ya mambo hayo. Ndio maana hata wakoloni walitumia mbinu hii hii kuwabinya wazee wetu wasiingie katika kimbelembele cha kudai uhuru. Kinjeketile Ngwale, Jumbe Tambaza na machifu wa Songea kule, akina Songea Mbano, walinyongwa hadharani wakishuhudiwa na umati wa watu ili watu wengine wakome kujifanya kuwa vimbelembele wa kudai uhuru, jambo ambalo liliwasaidia ingawa kwa muda. Basi adhabu ya kifo ni adhabu muhimu ingawa inachukiza watu.
Wapo watu wanaojiita kwamba ni watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakilalamika mno juu ya adhabu ya kifo. Nadhani hawa wanastahili kuitwa watetezi wa haki za wahalifu. Mtu kama Adolf Hitler aliyeua Wayahudi takriban milioni 6 eti aachwe tu akila bure gerezani maisha yote. Halafu anayetetea hilo hujiita kuwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Ndio maana adhabu ya kifo ina historia ndefu. Inasemwa kwamba adhabu hii ambayo inaitwa execution of criminals au capital punishment, yani execution of criminals maana yake ni kuondoa wahalifu, au capital punishment, adhabu kuu kuliko zote. Ilianza kutolewa tangu zama za kabla ya ustaarabu kwa watu wenye makosa makubwa makubwa. Tangu enzi za kale za Kirumi adhabu hii ilifanyika. Tangu enzi za kale za Babiloni adhabu hii ilifanyika. Wachina waliirasimisha kuifanya kama adhabu maalum ya serikali katika zama za ufalme wa kizazi cha Tang, Tang Dynasty, kunako miaka 618 hadi 907 BC. Waliwahi kuisitisha kunako mwaka 712 hadi mwaka 756, lakini kutokana na kukithiri kwa matukio ya mauaji bila uoga waliamua kuirejesha tena baadaye, na hadi leo tusemavyo, katika zama za maendeleo ya teknolojia na sayansi, hii ni adhabu rasmi huko China, na hupewa sio wauaji tu, hata wauza mihadarati hunyongwa. Ni wito wangu ya kwamba adhabu kama adhabu haifanyi kazi kama makosa hayakufanywa. Kama watu hawataki adhabu ya kifo, kama watetezi wa binadamu wanatetea watu wasinyongwe, basi cha kufanya ni kuhakikisha ya kwamba wanawashawishi watu kutofanya makosa yatakayopelekewa kufanyiwa adhabu ya kifo, kwa sababu adhabu ya kifo haifanywi ila baada ya utafiti na uchunguzi na upembuzi wa ushahidi wa kisheria, na mtu athibitikapo ya kwamba amefanya hatia hiyo ndipo hunyongwa. Hakamatwi tu mtu barabarani akahukumiwa kunyongwa. Nadhani wazungu wanayo kauli yao, wanasema it's better to set free a criminal rather than punishing an innocent. Ni afadhali kumwachia mhalifu kuliko kumwadhibu asiye na hatia. Ndio maana ushahidi mkubwa unatakiwa. Hata maelezo ya Ibn Abbas anaeleza kutoka kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba adhabu ya kifo au adhabu yoyote isitolewe hata kama kuna chembe ya shaka juu ya ukweli wa hatia. Ni lazima kwanza ushahidi ufanywe ndipo adhabu ifanyike. Nadhani adhabu ya kifo hatuna ugomvi nayo na wala si mbaya, bali ni nzuri na inayowaogopesha watu kufanya hatia ya aina hiyo. Ni wako katika hekima A.H. Mbanga, Kungwi. Wasalamu.